Cha Yohana 3 mstari wake ni wa 30. Yeye hana budi kuwa mkuu zaidi, na mimi nizidi kupungua. Yohana Mbatizaji anashuhudia akisema Yesu Kristo anastahili aongezeke, lakini yeye apungue. Huu ni moyo wako, moyo wako ni wewe kupungua, kuondoka kwa maovu na kwa dhambi, ili Yesu Kristo aumbwe ndani yako. Yohana anasema yeye apungue, Yesu aongezeke. Ni kwa njia gani Yesu anaweza ongezeka kwa maisha yako na yangu? Ezekieli 18:30. Kwa sababu Yesu hawezi kuishi maisha kuishi ndani ya moyo ulio mchafu. Lazima utubu, huo moyo mbaya uondolewe, usulubiwe, upewe moyo mpya, upewe roho mpya, mali Yesu atafanya maskani. Ezekieli 18:30, nitawahukumu ee nyumba ya Israeli, kila moja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Baada ya toba ni imani kwa Kristo Yesu. Wagalatia 2:20, kwa maana nimesulubiwa, nimesulubiwa, nimesulubiwa pamoja na Yesu. Mungu anakuita usulubiwe, usulubiwe pamoja na Kristo Yesu, kwa maana nimesulubiwa. Kwa maana nimesulubiwa pamoja na Kristo Yesu. Hii ndio kupungua, kutubu, kutubu na kwenda na Yesu msalabani ili uondolewe. Kutubu na kwenda na Yesu msalabani.